Umekuja leo kwenye bar party ya Salmini, ni mtu ambaye unakuwa uko very supportive sana kwenye party za washikaji, mialiko. Ni kwa nini Gigi yuko hivyo? Kutokana na maisha ambayo ametokea au unapenda kusupport tu watu?
No, Salmin tofauti, ni kaka yangu, ni mtu ambaye nimeshirikiana, ni kipindi nimefungiwa alikuwa anajaribu sana kunishawishi nifanye nyimbo. I love him as brother and I love what he do. Tukiongelea wasanii ambao wana vipaji Bongo, Salmin ni mmoja. That's it. Na ambao yani ingekuwa labda siingiliza ila angekuwa na uhuru kama wangu au familia yake na uhuru kama wangu, Salmin hakuna kiumbe kinamfikia Tanzania. Sema ndio hivyo tu, anaheshimu familia yake, lakini kwa sio hivyo.
Maneno ya watu wa karibu wanasema kwamba Salmini baada ya kuvunjika OMG kama ni msanii ambaye katika wale watatu yeye ndio yuko chini chini huko.
Hapana, yeye ndo anaongoza kuandika bro. Ukiongelea nyimbo yangu ya what is it? Okay. Salmin ndo ameandika verse ya pili yote na ni noma. Anakwambiaje? Yaani kama Mama Samia nimeshaweka nia, ukikaza na kukazia, ukibana na kubania. Like it was crazy for me mtu kufikiria Mama Samia rais kuifanya kama Mama Samia ameweka nia akaifanya kwenye mziki. So like I appreciate that word in my music. So niko hapa mimi ni mgumu afu nina hela sasa hivi kwa kutokaga pia niko
Gigi, miezi miwili sasa hivi haujaachia video tangia umeachia audio. Tatizo nini?
nayo ndani najisikia kuiangalia mwenyewe, kwa utanipangia nikutolee. Kama viewers wenyewe wakusuasua. Viewers mpaka utikise makalio. Viewers mpaka utweke au viewers mpaka ufanye ujinga ndo aje. So it doesn't need. Tuwape ujinga wanaotaka, tutaongea Insta live.
Amapiano vipi? Haujaona bado sasa hivi kuliachia mapiano lako?
Na nyimbo ya nayo.
Hiyo ya Rosalia ambayo umefanya nayo.
No, ya Rosalia ya mwaka jana, right?
This year sasa hivi ndo tunaona mapiano inaenda pale wakina Chino.
Ah, na nyimbo na Chino inakuja. Chino Wanaman. Gigi Wanaman.
Eh bwana.
Eh, huyo sikamwimbisha PDQ na mimi nimemwimbisha.
Sawa. Huenda bila safari ya UK kule usingekuwa na hali ya sasa hivi.
Hapana, haihusiani. UK na hali ya yani UK haijaniingizia shaba. Hata bwana sijapata baby. It's just like exposure, bad and good always exposure. Ila gari ni Winnie Princess. Mimi ni balozi wa kampuni kubwa Tanzania ya betting ambayo inajihusisha na online betting, let's say that. Wana mchango mkubwa, ila mchango mwingi sana ni wangu mwenyewe. Gari imenunua kwa hela yangu. Kampuni imekuja na kuona mbona unalipia gari muda mrefu, tumalizie. Yeah, which is very lucky. So kila mtu wetu na mabwana baby. Bwana mnunulia hata pipi. Bwana ambaye tu umependeza juu makeup kalipa nani? Kuna mabwana, mna mabwana jamaa, mabwana vivuruge. Bwana anakuambia tu baby you look sexy, la juu sexiness yako umetokea wapi? So mimi kampuni yangu imenipa thamani. And I appreciate. I appreciate so much.
Watu walikuwa wanajiuliza labda mwanaume amechangia pale, kumbe ni kampuni ambayo unafanya nayo kazi.
Mwanaume gani? Hem, niangalie basi, nitongozeni jamani. Wewe kaka unasema umenichangia, nichangie. Nichangie hata hiyo nini hiyo uliojaliwa na Mwenyezi. Sina mchango, ni mwenyewe na nguvu yangu na kampuni nazofanya nazo kazi. Na hata hizo kampuni tukiziweka pembeni like When Princess of Us, it's like ni nguvu yangu. Bila mimi thamani wangu wasingetambua thamani yangu. So it's me, nobody. Hamna mwanaume ashakununulia hata chupi bro. Hata wanja, aibu. Napenda kujitia aibu mimi, ila ndio ukweli huo. Yani kujitia aibu kwenye mambo ya ukweli, ujitie aibu sana. Ila kwenye kujitia aibu kwamba nawatia aibu wa kaka zangu, yani niongee hata baskeli. Pambe nita drive kama niko nini.
Hivi Gigi, dream car yako ni gari gani?
I don't have desire, I don't love cars. Sipendi magari. Naendesha tu kwa ajili ya stunt. Na Arian na Crown, ila nategemea kununua Discover pia. Kwa hiyo ni just like I need assets, mali, lakini si kama eti mimi hizo mali naziadore. I love myself. Mimi ndo thamani ambayo siwezi kujinunua, sio hizo. Mimi hata unaniangalia jua wewe ni thamani ambayo mtu mwingine hawezi kununua, lakini magari, nyumba, sijui hela, vocha, you can buy. Unaweza hata kumdanganya mtu akakupa, lakini can you buy your life? Can you buy pumzi? You can't even pay buku bro. So it's free. Like I appreciate me, not things. Ndio maana kana magari nikapaki nikapanda bajaji au boda, alafu baridi pambe kutana mimi nipige picha.
Hivi Gigi, Uliziona picha za Kajala alipofika miaka 40 kwenye birthday yake? Unazipa pointi ngapi kwanza zile picha?
Nzuri sana, natamani niwe umri wake nifiwe niwe vile vile.
Unatamani huo umri kama ule unayofanya?
Hata na nakwenda zaidi. Mimi naweza nikapiga bikini au sajali miaka 50 nyie.
Watu wanasema kwa miaka ya Kajala sio sahihi kufanya vile.
Oya babu, mkubwa ulozaliwa naye, mama yako ndo mkubwa wako, yule hujamzaa. Alafu Kajala kumbuka ni mboga kali. Wewe Harmonize mtoto mdogo alidata pale. Kumbuka alikuwa anahudumia range lile. Sio hali yangu range lile. So let me give you things. Umri ni namba ambao unaweza ukaview Bible, yaani ndio mwenye Mungu, ukaview Bible ni page 300, ila ukweli wa maisha unayokitaka kiko page ya kwanza tu. So numbers kudanganya unachokitaka. Your heart, your desire. And she take care of herself. Yuko gym, gym inauma. We mimi mwenyewe siendi. Na kunywa dawa za kukondesha. Kwa like Kajala chochote alichonacho kilibidi kitokee, sio mtu yoyote. Yaani maneno mtandao tuachane nayo. Ila kitokee maisha kilibidi kitokee, ni Mungu amepanga, afu ni mzuri. Na sio yoya bro, sijamaliza wananipangia. Na sio hivyo tu. Mama yangu mwenyewe ana umri sana Kajala, ila Kajala mboga. Mama yangu yani kama ukimwona 60 fulani ila sawa tu na Kajala. So it's like mimi napenda, mimi natamani niwe umri wa Kajala. Niwe vile au niwe zaidi ya, yani niwe mdogo, yani niwe hivi. Because bro, nobody wants to be old. Young forever. Period.
Wanasema yale mambo angemwachia Paula.
Kwa sababu mnamjua mwanae, wangapi mwajua watoto wao na wanafanya mambo yao hadharani. Unajua wasanii wangapi wameficha watoto wao Bongo? Nitafuta nikiwa nimelewa. Nitawachana mwanangu, mfungue mwanao mkubwa. Watu kibao wanaitwa mama ila wameficha nyuma, ila yeye kwa sababu aliweka mama mbele na kazana mtu mkubwa na yeye ni mkubwa kwa mnataka kumwataka, lakini she have right to live her life, ana haki. Yeye ni maarufu, hataki kuzeeka. Piga ni mtu maarufu kwanza moja. Hautakiwi kuzeeka mbele ya macho yetu, zeeka nyumbani kwenu. So she's perfect to me. Zari vipi? Mwanangu kabisa, Zari vipi? Ukitaka kumsoma Kajala, Zari vipi? Achana mimi. Mimi naomba niende. Hey.
Wanasema Marioo pale.
Inatosha Marioo nini kweli?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.